Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Zari the Boss Lady.
Dada wa taifa na mhasimu wake.
We, kumbe jana Mange Kimambi aliona bwana zile picha nyingi ambazo Zari the Boss Lady alikuwa ameposti kama 10 hivi.
Yeah.
Alafu Zari akasemaje kwamba the other day in mall.
More. Okay. Sasa Zari nani Mange Kimambi anamfuatilia sana. Mange Kimambi huenda kama shapigwa block ana fekelo ambalo anaitumia hata ashajiandika hata anajiita hata JJ hata Esther hata nani, huwa anaenda kwa Zari kuangalia kila kitu. Kwa hiyo Zari pia anaenda kwa Mange Kimambi, Mange Kimambi pia anaenda kwa Zari. Hivyo kwa sababu huwezi kumwandika mtu bila kujua taifa zake kwa kina zaidi. Una from nowhere tu unaandika, utamwambia oh, umekosea bwana, hajaposti hicho.
Ni kweli.
Kwa lazima unajua ndani nje na unaenda kwa sababu Instagram si una access ya kuingia kwa mtu yeyote, yani lazima tu akisha kublock unafungua account nyingine tena unaingia.
Ili mradi hayuko private.
Manake yani manake issue tu wewe utafika tu. Mimi ukiniblock hapo na sasa account unafungua kila siku tu, nikubadili tu majina, ma username, manini, unaingia kwa sehemu yoyote.
Na email wanazo za kutosha.
Kawaida tu mapema.
Sasa bwana, Mange Kimambi bwana aliona ile issue ya jana ambayo Zari the Boss Lady aliweza kuposti picha kama 10 akiwa na huyu mpenzi wake, alafu akasema kwamba other day in the mall. Sisi tukasema bwana labda wameenda kuhemea manini manini, unajua tena.
Sawa.
Yeah. Sasa Zari akaja akasema kwamba tumeenda Mange Kimambi akaja akasema hivi kwenye app yake kule, akaposti hizo picha, alafu anakuja kusema kwamba tumeenda mall kufanya shopping, akacheka kweli kweli.
Mange Kimambi. Okay.
Eti tumeenda mall kufanya shopping, akacheka kweli kweli.
Shopping.
Anasema kwamba anasemaje huyo? Akaenda kwa kusema hivi, hivi kweli serious kabisa, hivi kweli serious kabisa, wanaume watatu, watu watatu wenye meno 32, watu watatu wenye meno 32, watu wazima kabisa, mnaenda kwenye LV store na mnatoka na hiki kimfuko, na bado akaona haitoshi mpaka wakaposti kwenye social media kweli.
Okay. Kama Nazali za Boss Lady wanakuchukua wanaume watatu walikuwa mabodyguard wale.
Sijui sasa hapa sijui ana maana gani. Yani anamaanisha watu watatu, labda watu watatu kwamba akiwemo Zari Boss Lady na wanaume wawili.
Na wanaume wawili.
Watu wazima watatu.
Mnaenda kwenye LV store, mna kuchukua kijitu kidogo sana, alafu mnasema tumeenda shopping kweli?
Yani watu watatu wazima, maana akiwa ni Zari Boss Lady,
Na hao wanaume.
Zari Boss Lady na wanaume wawili, yani maana yake Zari Boss Lady mume wake na mlinzi mmoja, yeye ndo wamepost hiyo picha, lakini kulikuwa na walinzi wengi kama mvua.
Okay. Sawa. Walikuwa wengi shule, yani kikosi cha kazi, kikosi cha mizinga.
Sasa yeye Zari akajua, nani Mange Kimambi akajua wameingia watatu.
Sawa.
So anasema kwamba watu wazima watatu wenye meno 32 kweli mnaenda kwenye LV store na mnatoka na hiki kimfuko na bado mkaona haitoshi mkaposti mpaka kwenye social media. I say I give up. Haki ya nani? Wako na mabodyguard wawili kuongozana nao mpaka mall, wakaenda kununua kicheni, sijui ni peni ya LV, sijui ni kidayari kile ka. Yaani hata wallet ya LV unapewa shopping bag kubwa zaidi ya hiki kimfuko alichonacho.
Kwa maana yake hicho kimfuko ndo kinaashiria umebeba nini.
Kinaashiria umenunua nini?
Kwamba ukienda kununua hata wallet unapewa kikubwa cha LV, okay?
Unapewa kimfuko kikubwa zaidi ya hii.
Sawa.
Lakini hawa sijui wamenunua kakalamu ka LV. Sijui kicheni. Anasema yani hata wallet ya LV unapewa shopping bag kubwa zaidi. Hii ni key holder sijui walinunua au sijui ni cover ya simu. Akalia kwanza.
Kama amenunua kihoda, yani kile cha kibeba funguo kile. Mange.
Sijui cover ya simu.
Mange anadharau jamani. Hapana, mdada huyu apate tu hela. Huyu dada anadharau sana.
Inachamba.
Anadharau sana. Mtu kama amenunua kiholda au kawale, hata wallet unapewa likubwa.
Kwa sababu unajua nini? Hapo unajua nini? Kwa hiyo kamfuko inavyoonekana kulikuwa hamna kitu. Sio kama sasa hapo yaani ni kitu kadogo yani manake.
Amenunua hata upepo wa 600.
Manake labda hata kama alivyosema hata nani kalambwete labda.
Labda hata kiholda ni jamani, cover ya simu.
Kwa sababu hamna kitu. Eti alafu kidogo alafu Vitu hiyo.
Afu kadogo. Basi.
Mimi mzani, mimi nisameheni. Mimi na mimi.
Wewe unachochea kwamba wewe sina kufahamu Timangi kwamba mnakuwa mnamsema Zari hapo hana hela ameenda kununua kiholder.
Sisi tunajaribu kuchambua kwamba yani, halafu akimo yani ni kidogo ila halafu akione.
Ni kadogo sana. Kanunua nini humo yani kulingana akionekani kwamba yani hata kama kuna uzito fulani hivi nini. Sasa vitu vingine mbona jamani.
Anasema eti I'm choosing love. Kumbe aliiona hati ile ya jana tuliowaletana together.
Ile ambayo alikuwa anamopozi Cristiano Ronaldo. Okay, nachagua mapenzi kuliko nini?
Yani alisema hivi, maturity, Cristiano Ronaldo alisema kwamba maturity ni pale ambapo utachagua zaidi malengo kuliko mapenzi.
Kuliko malengo. Kuliko mapenzi.
Zari Boss Lady akaja akasema kwamba mimi na disagree kwa sababu uwezo ukawa na successful life au uwezo ukawa na maisha mazuri pasipokuwa na mapenzi ndani yake.
Okay. Sawa, lazima kwa upande wangu
Anasema kwamba yatakuwa ni malengo gani hayo bila mapenzi?
bila mapenzi. Okay. Mimi nachagua mapenzi.
Unaona bwana. Sasa mimi akasema mimi nachagua mapenzi, ndio maana kila muda waga nachagua mapenzi, then ndo nafanya kazi.
Sawa.
Sasa Mange Kimambi akaja akasema eti I'm choosing love. Anasema do you even know what is love? Anasema kwamba unaamua kuchagua ustar ambao kwa namna moja au nyingine mpaka we mwenyewe unakushusha thamani. Anasema and what is this rubbish za kutembea na mabodyguard? Kwa hiyo ndo unataka ku recreate kwamba kwa ndo anataka ku recreate her life with Diamond.
Yeah.
Na kojoa mimi. Sasa bwana, mimi naingia zangu kulala, tutaonana asubuhi.
Yeah.
Huyo ni Mange Kimambi.
Yani anamwandama Zari mpaka Zari yani mpaka yani anajua anakosa pa kupumulia kila siku.
Anasema What is this rubbish?
Upuzi gani huu ambao unaufanya?
Unatembea na bodyguard. Kwa ndo unataka kusema unataka ku recreate maisha yako uliyokuonyesha na Diamond.
Maisha na Diamond kwa sababu anatembeaga na bodyguards na wewe na yeye anataka upate mpenzi ambaye anafanya hizo show off nini.
We. Anasema mimi nakojoa.
Unakojoa. Kojoa Mange Kimambi, utafua mwenyewe. Hatari sana. Kwa hiyo maana yake Zari ili beef itakuja liishe. Mange Kimambi anamwandama sana, anamfuatilia yani kwenye page yake nini, kwa mshikaji kule kwenye page yake ya Instagram, GK Chopa mwenyewe. Kwa sasa hivi anakuwa anafuatilia wamefanya nini, wamefanya nini, kile kile. Sasa mpaka Insta story anapita anaangalia. Zari, Mange Kimambi Zari kwa Mange Kimambi ana kazi sana. Inabidi atubu. Atubu kama alikosea sehemu atubu yaishi.
Anasema mama nimekosea.
Naomba basi mcheke hata DM mwambie nimechoka, naomba usinianike. Naomba uache kunianika bana, unaniaibisha. Nazidi yani unaonekana mtu wa ajabu mimi.
Nimekiri. Nimekiri mimi lakini Zari hawezi. Kwa sababu yeye mwenyewe anajikubali.
Sasa ikifikia too much, sometimes mbona unabidi uombe po tu. Sasa mfano unaanza kuandika vitu vya ajabu, vitu vya Zari ni ambassador lakini utalii Tanzania mbona tunagia hata mitikasi.
Alishapiga chini. Alishapiga chini.
Haya bana.